Warahmatullahi wabarakatuh. Tupo kwa ajili ya kujadili kwa pamoja. Itawasilishwa mada kama inavyojieleza katika ubao, ndoa hadi kuwa wazazi. Kwa hiyo tutaijadili kwa pamoja hii mada, then baada ya hapo tutakaribisha michango ya mmoja mmoja kwamba tumeielewa vipi mada.
Ndugu zangu, tuko katika kuelimisha jamii. Semina hizi za kuelimisha jamii kwa wilaya yetu ya Handeni zinasimamiwa na mratibu mkuu ambaye ni mkurugenzi wa Al-Itrah Foundation au IBN TV, ambao wako na vipindi mbalimbali vya kuelimisha jamii. Mada yetu ya leo inasema kama ilivyoandikwa hapo ubaoni kwamba ndoa hadi kuwa mzazi. Lakini kabla hatujaenda kwenye swala zima la kuizungumzia ndoa, kuna kitu kinaitwa mahusiano. Yapo mahusiano ya namna mbalimbali, yaani kuna aina za mahusiano ya namna mbalimbali. Kuna mahusiano baina ya mtumishi na mtumishi mwenzake, lakini kuna mahusiano baina ya familia A na familia B, lakini pia kuna mahusiano baina ya mume na mke, na kuna mahusiano ya kabila na kabila, mahusiano ya nchi kwa nchi. Tobani, ukienda mbali kabisa mahusiano unakuta yana aina nyingi za mahusiano. Siku ya leo na tija yetu kubwa ni kuzungumzia mahusiano baina ya mchumba na mchumba. Wakatoka hapo kwenye mchumba na mchumba, kwa maana mchumba wa kike na mchumba wa kiume, wakaenda kuwa wanandoa. Baada ya kuwa wanandoa, wanakwenda kwenye daraja lingine ambalo ni tukufu zaidi, daraja la kuitwa mume na mke. Hii ndiyo natija yetu. Sasa tunaanzia hapa yale maisha ambayo tunatakiwa tuyaishi katika nyakati zile za kuwa wanandoa, halafu na maisha tunayoishi baada ya kuwa wanandoa kwenda kuwa wazazi, kwa sababu mnaweza mkaishi kwenye ndoa hata miaka 10, 15, lakini bado hamjafikia kwenye daraja la kuitwa wazazi. Sasa kuna maandalizi hapa, ndio kwenye natija ya kuona kwamba namna gani binti huyu ama mwanamke huyu ama msichana huyu ambaye tayari amefikia katika umri wa Kiislamu, lakini umri pia wa kiserikali, maana kuna umri wa Kiislamu halafu kuna umri wa kiserikali. Sasa twende kwenye natija ya pande zote mbili, kwa umri huu wa kiserikali pamoja na umri wa Kiislamu, zote tunaweka sehemu moja, halafu tuone, je, anatakiwa kuishi vipi huyo mchumba mwenyewe wa kike au wa kiume? Lakini wanapokuwa wameingia katika misingi ile ya ndoa, wanaishije ndani ya ndoa mpaka waende kuwa wazazi ambao wanalea familia iliyokuwa bora? Kwa hiyo natija yetu, nataka tushare mawazo, tuulizane sisi wenyewe. Unapoambiwa kitu kinachoitwa mchumba, unaelewa nini? Lakini swali la pili, unapoambiwa kitu mtu anayeitwa mwanandoa, yani kwa maana tayari ni mke ameshaolewa, wewe unaelewa nini pale baina ya maisha ya mwanandoa na mwanandoa mwenzake? Na unaelewa nini pia baina ya maisha ya mzazi na mzazi mwenzake, kwa maana tayari wana familia iliyokuwa kamili? Haya maswali ndio nataka tuyajadili, tuone nini maana ya uchumba, halafu ni nini maana ya mwanandoa, na ni nini maana ya mtu anayeitwa mzazi, kwa maana tayari ana nafasi ya kwanza. Kwanza ametoka kwenye uchumba, amepiga tiki ya kijani, akaja kwenye wanandoa, amepiga tiki ya kijani, sasa ameenda kwenye tiki ya kijani kubwa zaidi ya kuitwa mzazi ambaye tayari ana familia. Hii ndio natija nataka tujadiliane sote sisi ambao tuko hapa, wanavyuo wa chuo chetu hiki cha FDC Handeni, kwa michanganyiko yetu mbalimbali, lakini wote mkiwa ni mabinti ambao tayari niseme ni watu ambao mmepevuka. Kwa hiyo tushare mawazo ili jamii inufaike na haya mawazo yetu. Karibuni tuweze kuchangia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nachangia mada inayosema ndoa hadi kuwa wazazi. Kwanza, kitu cha kwanza ningependa kwanza katika uchumba. Uchumba ni kipindi ambacho mwanamke na mwanaume wanakuwa kwa pamoja, lakini bila ya ndoa, ambao mwanaume anatoa barua anapelekea upande wa mwanamke, bado ya ndoa haijapita. Katika kipindi kile pale kuna mambo mengi ya kuchunguzana kabla ya ndoa, na ndio maana sasa hizi Watu wanaweza kutoleana uchumba na wakasubiriana kidogo, lakini kila mtu anakaa kwake. Kama binti anakaa kwa wazazi wake na mwanaume anaendelea na shughuli zake. Kipindi hiki cha uchumba kina faida kwa sababu gani? Kipindi hiki cha uchumba ndio kipindi cha mwanamke kumchunguza mwanaume ana tabia gani na mwanaume kumchunguza mwanamke ana kasoro gani. Kwa hiyo kipindi hiki ndio mtu anamsoma mwenzie kwamba huyu anakipendelea kitu gani na huyu akipendelea kitu gani. Japokuwa wanakuwa hawapo pamoja, kila mtu anakaa kwake, lakini kuna kusalimiana, kuna kutakiana hali na mambo mengine, kujuana kwamba kipindi hiki unajua kwamba mwenzangu ana tabia hizi na tabia hizi hazipendi na tabia hizi anazipenda. Kwa mfano mwanaume utajua kwamba mwanaume wangu mimi hanataka nijistiri kiasi gani, na mwanamke atajua kwamba mimi mwanaume wangu huyu hataki kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani kisifanyike. Kwa hiyo kipindi hiki cha uchumba ndio mambo yote yanafanyika.
Tunakwenda sasa katika nukta ya pili kwamba kumfahamu yule mwanandoa. Sasa tushatoka katika uchumba, tunaenda katika swala zima la ndoa. Mwanandoa ni nani? Naomba tutumie mbinu shirikishi katika hili, kila mmoja aweze kuchangia mada kwa namna inavyojieleza. Naam, mwanandoa ni nani? Karibuni.
Kwa majina naitwa Arafa binti Shamte, nimesimama hapa kuchangia mada inayosema ndoa hadi kuwa wazazi. Ndoa ni mkataba au kifungo cha halali kilichofanywa na mwanamke na mwanaume kwa kufuata sheria na taratibu za Kiislamu.
Shukrani sana kwa mchango. Naomba tupate mchango mwingine kwamba ni nani mwanandoa sasa? Ni nani mwanandoa?
Ningependa kuchangia mada inayosema ndoa hadi kuwa wazazi. Mwanandoa ni yule mtu ambaye anakidhi mahitaji yake pamoja yeye na mumewe na kutii sheria zote za nyumbani, ikiwa kumuheshimu mumewe na kufuata taratibu zote za kidini.
Ni nani mzazi sasa? Tushatoka katika nukta ya uchumba, tukaingia katika nukta ya ndoa, tunaingia katika nukta ya mzazi. Ni nani mzazi sasa? Kwa hiyo kila mmoja pia aweze kuchangia hili. Ni nani mzazi? Kwa sababu mada yetu inatuzungumzia ndoa hadi kuwa mzazi. Kwa hiyo nukta ya kwanza tushaimaliza, tunakuja katika nukta ya pili, mzazi. Ni nani mzazi? Karibuni pia tuweze kuchangia mada hii.
Tunapozungumzia mzazi, mzazi ni yule, ni baina ya mwanamke na mwanaume ambao wapo katika ndoa ya halali ambayo amehalalisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndoa tunazijua, ndoa ziko nyingi, lakini ndoa ya halali ambayo ameihalalisha Mwenyezi Mungu na wakampata mtoto haiza wa kike au wa kiume, huyo ndio mzazi. Na pia huyo huyo mzazi kuna mambo anabidi ayafanye kuzilisha kwamba yeye ni kweli mzazi, anamthamini mwanae na anaithamini familia yake. Mzazi kama mzazi lazima kuna haki fulani umtendee mwanao, kama kumpatia elimu bora, kumjali. Tunapozungumza kumpatia elimu bora tunamaanisha elimu akhera na elimu dunia. Kwa sababu sasa tunaona wazazi wengi wanajikita katika watoto wao kwa elimu dunia na kwa wakasahau elimu akhera. Bado hajatimiza kwamba mzazi kamili. Vipi utimize mzazi kamili wajibu wako, mtendee haki mwanao, lazima umpatie elimu zote, elimu dunia na elimu akhera, kwa sababu zote zitamsaidia katika maisha yake.
Niwashukuru sana kwa michango mizuri, lakini michango ambayo inatupelekea kwenda kuona ule wajibu wa hao wazazi katika ndoa yao, kwa namna gani waidumishe ndoa yao kwa manufaa ya familia yao. Kwa baada ya kuwaona wazazi, tumewabananisha pamoja kwamba ule wajibu wa kulea familia, kwa maana watoto wao wenyewe ama wale waliozunguka katika muhimili ule wa kwao, huo ni wajibu wa wazazi wote. Kwa hiyo unakuta matunzo ya mtoto, kusimamia afya ya mtoto, elimu ya mtoto ni wajibu wa wazazi na sio mzazi. Sisi tumepapata hapa vizuri. Kwa ule wajibu wote wa kuhakikisha uimara wa mtoto katika dini yake, uimara wa mtoto katika elimu ya dini, elimu ya sekula, pamoja na maendeleo yote ya mtoto ama watoto katika familia yanabakia ni majukumu ya wazazi. Na ndio maana tukamuona huyu mtu ameanza kuwa kwenye maisha ya wachumba, wameishi kama wachumba, wakaja wakaishi kama wanandoa, lakini mwisho wa siku wakaishi kama wazazi. Kwa hiyo hii natija itutoshe Kwenye darasa nyingine ama semina zetu nyingine zijazo kwa mada tofauti tofauti ambazo zitakwenda kuielimisha jamii yetu pale ambapo imeghafilika. Na pia tunaendelea kuwaombea Mwenyezi Mungu awabariki ndugu zetu wa IBN TV, waendelee kutunufaisha kwa haya machache ambayo tunakuwa tunayatoa, tuendelee kunufaika na mada hizi za kijamii. Ni mada za kijamii haswa ambazo zinamgusa Muislamu na asiyekuwa Muislamu, sababu tunapotaja ndoa, ndoa inamgusa hata asiyekuwa Muislamu, na ndio maana mtu akiwa ameolewa kwenye Ukristo akisilimu haozeshi upya. Hii ni ishara kuonyesha kuna baadhi ya majambo Uislamu umebeba kwa jamii nzima bila kuangalia ubaguzi wa aina yoyote. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.